Naambiwa jana tulikesha pale Kawe, wote na washukuru. Ninawashukuru waandaaji wa mashindano mbalimbali ikiwemo ligi ya mpira wa miguu ya Muungano ambao timu ya mdogo wangu Kasimu imeingia leo, lakini wasiwadharau sana Azam, huenda matokeo yaka. Mheshimiwa Dr. Akinwumi Adesina, Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, Mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam Albert Chalamila, waheshimiwa wanasheria wakuu wa serikali kutoka pande zote za Muungano, waheshimiwa makatibu wakuu viongozi kutoka pande zote za Muungano, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, waheshimiwa wenza wa viongozi wakiongozwa na kaka yao Mzee Hafidh Ameir, makatibu wakuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Zanzibar na wale wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wale wa Zanzibar, waheshimiwa mabalozi wote mliopo na wawakilishi wa mashirika ya kikanda na kimataifa, viongozi wa madhehebu ya dini, viongozi James Kabarege. Asante sana. Ndugu wananchi, jana nilihutubia taifa kwa njia ya televisheni kamana na tumeimarika. Niwashukuru tena wageni wetu kwa kuungana nasi katika maadhimisho haya na kwa salamu za kutakia heri Muungano na nchi yetu. Hii au huu ni ushahidi kwamba nchi yetu imejenga vyema mahusiano ya kidiplomasia. Niwapongeze vikosi vya ulinzi. Tumeona tofauti ya jeshi kabla Muungano, jeshi la tarabushi, lakini na vikosi vyetu vilivyopita hapa leo. Lakini kwa namna ya pekee katika miaka 60 yote tumezoea kuona kikosi cha bendera kina wanaume watupu. Leo kikosi cha bendera kina mwanamke, na huo ndio mwanzo wa safari. Huo ndio mwanzo wa safari. Msije mkashangaa by 2030 tuna CDF mwanamke hapa. Tulikuwa hatuwezi zile haso za tarabushi, zile tulikuwa hatuwezi, lakini kwa maendeleo ya vikosi vya ulinzi sasa tutakwenda bega kwa bega. Lakini niwashukuru sana wanahabari, mmekuwa mkifanya harakati za kutoa taarifa hizi toka shamra shamra za sherehe zimezinduliwa hadi hii leo, nawashukuru sana.